Madaktari wanashauri tutumie maji ambayo yanatiririka, maji safi.
Naam.
Kaunti ya Marsabit tuna changamoto. Tunashukuru Mungu mvua imenyesha nyesha, angalau mwaka huu hatujaumia sana. Watu wa Marsabit hatutalalamika sana, ila tunajua kuna sehemu pale ndani ndani ambapo kupata maji yanatiririka inakuwa tabu kidogo, hivi kwamba watu wanachota maji kutoka kwenye kisima ama ile tunaita silanga. Wanachota maji hapo, si safi sana, lakini ndio watu wanatumia. Je, itakuwaje wakati kwamba watu wako sehemu haina maji na wanafaa kunawa mikono frequently? Hii watatumia, kuna alternative nyingine?
Alternative ni sanitizers. Tutatuma sanitizers huko. Tukipata ni vile zimekuwa out of the market.
Yes.
So mahali ambapo hakuna maji tutatuma sanitizers. Ni vile zimepotea kwa soko, lakini nimeona sasa zimeanza kurudi. So zikianza kurudi wameanza kufanya hiyo mipangilio.
Yes.
Zimeanza kuja. Sasa tukizipata tutasambaza hizo sehemu. Kuna mpango huo.
Kuna huo mpango, asante.
Naam.
Hapo angalau watu watakuwa wamesaidika sana. Kuna quarantine cost.
Yes.
Self quarantine at your own cost.
At your own cost. Yes.
Tunajaribu kufanya comparison na nchi nyinginezo kama vile Marekani na hata nchi nyinginezo, hivi kwamba wameambia watu wakae nyumbani, ikiwemo Saudi Arabia, mwambia kaeni nyumbani tutawalisha. Wameshakatisha mambo ya taxes za maji, stima, forget about that, mambo ya chakula, forget about it. Nchi, serikali itawaprovidea. Kaa nyumbani. Hilo ndilo tatizo sana liko Kenya. Sasa kama hii quarantine cost, wamelalamika waliochukuliwa juzi kwenye uwanja wa ndege, mahali walikuwa wanapelekwa, inakuwa gharama ya juu zaidi kwa sababu wanakopelekwa ni hoteli ambazo ziko biashara. Gharama ipo juu. Waziri amewaambia, oh, tafadhali mpunguzeni, lakini pia kuna cost za kufanya. Kwa mfano bado Kenya Power italeta bill, KRA bado hata sasa hivi wanatutumia messages to file returns. Tunajaribu kuangalia tutasaidika namna gani hivi kwamba serikali inaweza ikasaidia hata kuwaweka watu at the government's cost, kwamba serikali ndio igharamie vile watu watakula, vile watu watakaa hapo kwa hizo siku aidha 21 ama siku 14, iwakague ndio idhibitishe nyinyi mko sawa, nenda nyumbani, wewe ni mgonjwa, kaa hospitalini. Kuna vile serikali ina mpango wa kusaidia?
Hiyo ni jambo ambalo linashughulikiwa na kamati ya taifa, National Committee.
Yes.
So siwezi comment, lakini ile kitu naweza sema you cannot compare Saudi Arabia, America na Kenya.
Yeah.
So uchumi wao umeendelea kushinda wa Kenya. Lakini mimi naweza kusema hivi ya Marsabit County ikija kufikia hiyo, kwa sababu tumejipanga, ikifikia hivyo tumechukua institution za serikali ambazo tutaweka wananchi kama kutakuwa wagonjwa, kama tutakuwa na hiyo, kama tutafikia hiyo kiwango.
Yeah.
Tumejipanga, tuko na institution moja Marsabit na institution nyingine Moyale ambayo tumepanga itachukua 50 female na 50 male in Marsabit, and in Moyale we have another facility ambayo tumeidentify, tumeosha, tumetengeneza.
Unaweza ukazitaja?
Siwezi kuzitaja, lakini tumeziandaa, ziko tayari on the worst case scenario.
Aha.
Unajua sisi tunajitayarisha ile worst case scenario.
Yes.
So we are ready for that. When it comes to that, we are ready to handle that situation.
Na kuna Yes.
Yes.
Turudi kwenye swala ambalo
Kama komiti yetu ya Marsabit.